Hapa niko na waimbaji wawili, naomba tupige nao story, waweze kutuambia, tuweze kuwatambua, tujue wanafanya nini, kitu kama hicho. Mambo vipi?
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Jacqueline Pasco.
Nani?
Jacqueline Pasco.
Jacqueline Pasco. Unahusika na kitu gani kwenye hii timu?
Mimi ni memba tu wa Mwana Heaven.
Unaimbaga sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza au ya pili?
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Mungu amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo najua ndo tunaendana vizuri sana. Wewe katika timu upo kwenye kitengo gani?
Be?
Kwenye hii timu upo kwenye kitengo gani?
Mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Eh.
Hivi ilikuwaje mpaka ukajisikia kuweza kuungana na wenzako kwenye hii timu?
Ni mapenzi tu, mapenzi yangu na jinsi vile ambavyo nataka nimtumikie Mungu ipasavyo, maana Biblia yenyewe inasema kwamba tumtafute Mungu ingali bado.
Yeah. Okay, tumezoea kwa sababu wazazi wengi hawapendagi kuona watoto wao vijana wakijiunga na timu kama hizi hapa. Wewe ilikuwaje wazazi huko waliposikia kwamba umejiunga na timu kama hii hapa, walichukuliaje?
Kwa upande wangu mimi haikuwa shida kwa sababu sijaanza kuimba leo. Ni kitu ambacho nimeanza nacho muda. Kwa hiyo kujiunga kwenye hiki kikundi naimba kwaya. Kwa hiyo kuingia kwenye kikundi cha Heaven Dweller kwangu haikuwa ngumu.
Kwaya, wazazi wako ni na wenyewe wanasali?
Ndio wanasali pia, na wao wanaimba kwenye kwaya zao.
Wanakaa na wazazi na shemeji?
Wazazi.
Maana nimeona umependeza, nitaka kuuliza vipi hapa, ni wewe mwenyewe ni shemeji ni nani?
Ni mimi.
Okay. Namba kuna vijana wengi ambao yani wao wanaona kama kumtumikia Mungu ni kama ushamba fulani hivi. Unaweza kuwaambia neno gani hapo?
Naweza kuwaambia tu tumtumikie Mungu ipasavyo, maana Biblia inasema kwamba sisi ni vijana ambao wenye nguvu, ambao tunaweza kutumika sawa sana mapenzi yake. Hivyo.
Yeah. Naomba niulize swali moja. Yaani ukiangalia kuna vijana ambao wamebezi sana kwenye mziki, wanakaa wanasubiria mziki wa Nandy, wa Zuchu, wa Diamond. Kuna vijana wengine wanakaa wanasubiria gospel, ana good luck ametoa nini, au kanisani Jumapili tunafanya nini? Hivi kati hizo pande mbili nani ipo sahihi?
Sisi sio ambao tunaohukumu.
Sio kuhukumu, lakini ukiangalia kati ya huku na huku wapi sahihi kwa upande wako?
Kwa upande wangu, kwa mimi ambaye ninamwabudu Mungu na ninajua ninayomtumikia, mimi nitasema kwangu mimi najiona huku ni sehemu sahihi na salama zaidi kwa maisha ya kiroho hata kimwili.
Yeah. Niulize kitu kimoja, swali nirudi kwako. Imeshawahi kutokea mpo kwa mazoezi au mpo kwenye kikao, mwenyekiti wako au kiongozi wako akakuzingua?
Yeah, mambo kama hayo yanatokea japokuwa si sana.
Ishawahi kutokea?
Ndio, ishatokea.
Ulichukuliaje?
Hamna, nichukulia tu kawaida kwa sababu pale tunakuwa tupo kwenye mazoezi, hauwezi kusema kwamba uende kinyume na pale. Hamna.
Sikia ombea huko kwamba kuna kitu kikubwa mmekiandaa mwezi wa 3 tarehe 31, ni kitu gani mmetuandalia na mtakifanyia wapi na kitu kama hicho, ili na watu waweze kujua kwamba kuna kitu kinakuja.
Yeah, awali ya yote Mungu ameweza kutupa kibali. Tutakuwa na ibada tarehe 31 mwezi wa 4, itakuwa siku ya Jumapili.
Mwezi wa 4, mwezi wa 3.
Mwezi wa 3, so mwezi wa 3 tarehe 31 itakuwa siku ya Jumapili saa 9 pale kwa Chobo.
Yeah.
Tunawakaribisha wote bila kukosa.
Hivi mlifikiriaje kuandaa kitu kama hicho?
Na sisi vijana ni vijana wenye nguvu na tuna Mungu ipasavyo.
Mna support au ni nyinyi wenyewe mnafanya kila kitu?
Ani kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Ya, ukiangalia kama siku hiyo vijana unaweza ukawaambia nini na hiyo siku na hilo jambo ambalo mmeliandaa nyie kama nyie kwa ajili ya vijana? Itakuwa ni siku ya Pasaka. Kumbuka huku vijana watakuwa muziki, kuna burudani nyingi zitakuwa zinaendelea hapa Kigoma. Hivi mnafikiri
Ndio, sisi tunaamini katika Mungu yote yanawezekana, na hatuwezi kusema kwamba wote waje huku kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake ndani ya moyo wake, kwamba mimi nataka nifanye hichi kitu, nikifanya hichi kitu nitakuwa sahihi, au nikifanya hichi kitu nitakuwa sahihi. Kwa hiyo sisi hata kama tukiwa labda 10, tuna uwezo kumsifu Mungu na kuabudu Mungu na maombi yetu yakatimizwa.
Okay.
Wanaoruhusiwa kushiriki ibada hiyo ni waumini tu au ni vijana au ni watu gani?
Yaani ni vijana wote, awe kijana awe mzee, wote tunawakaribisha.
Ya, bwana, mnakaribishwa kwenye siku ya tarehe 31 Machi 2024. Kutakuwa na event kali sana. Ni wapi kwanza?
Kwa Chobo.
Kwa Chobo.
Yes.
Ya, wanakwambia hawachagui mtu yoyote, umeokoka hujaokoka, unakaribishwa. Kijana, mtu mzima, unakaribishwa sana. Hebu naomba neno moja kwa mafansi, neno moja kwa wale wanaowasikiliza, wanaotazama na wale wanaofanya nyie muendelee kusoma kupiga.
Neno moja sisi ambalo tunalo ni kwamba tumekuandalia kitu kizuri hiyo tarehe 31. Karibu uwepo uone vitu ambavyo Mungu anataka kukutana na wewe. Kwa msaada wa Mungu tutafanya mazuri, sisi tutakuwepo. Kuita karibu.
Wow, okay. Vitu vyenu vinapatikana kwenye platform zipi kwa majina yapi?
Kwa majina?
Ya, yaani huko mtandaoni mnatumia jina gani? Ili kiasi kwamba mtu kama anataka kuangalia kazi zenu ajue anazitafutia wapi kwa jina gani?
Sawa. Kwa mitandaoni kuna ukiingia Instagram, ukisearch Heaven Dwellers utatupata, TikTok utatupata, YouTube utatupata. Hivyo yani tunakaribisha subscribe channel zetu.
Hebu waambie wa subscribe, wa like, wa comment channel ya event Heaven Dwellers. Okay, mwambie kitu kama
Yeah, tunawakaribisha waweze kutufuatilia katika mitandao yetu. Jina tunajiita Heaven Dwellers, kuenda pale YouTube, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.
Pia na mimi naendelea kuwaomba muendelee kusubscribe, kushare, comment channel ya Babu K TZ. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Amin.